Ni mwanaume wa kiasi gani? Eti wewe unaenda kupanga mkutano ya kuangaisha mama. Wewe ni mwanaume bure bure kabisa. Mimi nawaulizeni, yale mama huyu anahangaishwa juu yake, wanaume wengi wamesema, lakini wanaume hawahangaishi. Sasa wanamtafuta mama kwa sababu wamepungukiwa na mbinu, wamepungukiwa na akili, ati wanataka kutumia huyu mama ati kuwa kama kielelezo. Kama wewe ni mwanaume kamili, mbona usiwakabili wale wanaume ambao walisema yale Aisha Jumwa alisema? If you are man enough. Ama tuseme namna gani bana? Bure kabisa. If they are men, how do you organize at the National Governing Council of a political party to discuss a single lady in Kenya? Aren't you ashamed? Surely. Shame on them. And what they are accusing Aisha of doing, so many men, including their own party leader, have committed those crimes. Why don't they tackle the men in their parties? Why are they looking and harassing and undermining a lady, the only iron lady we have, among the few women that have competed in a constituency and won? Tunaelewana jameni? So tuambiane ukweli, tuache hii ukora, na hiyo ndio shida ya Kenya. Shida ya Kenya ni viongozi wakora na matapeli, watu ambao wanasema haya wanafanya kinyume. That is the problem. Na hiyo haiwezi kuendelea Kenya hii. Ama ni aje watu wa Ganze? Matapeli wote washindwe jameni.